Coach, pole kwa matokeo lakini pole kwa mchezo. Umepoteza kwa kanuni. Ulikuwa ni mchezo namna gani dhidi ya Singida Big Star?
Najua naamini ilikuwa mchezo mzuri. Naamini kama tulikuwa tuna deserve more ya kitu chenye tumepata. Tume create opportunities mingi sana za kufunga hasa kipindi cha kwanza. Wamefika golini kwetu limoja kwenye kona wakafunga goli, lakini naamini kama vijana wameonyesha mpira mzuri, hata ni wachezaji wenye naweza sema kama mara mingi hawapati muda wa kucheza, lakini ni 9 minutes ilikuwa mchezo mzuri, nikizani watu wote walikuwa uwanjani wamefurahia kiwango, na naamini hicho kitu ni kitu positive chenye tunabeba kurudi kujiandaa kwenye mechi za ligi na mashindano nyingine.
Naamini kipo ulichojifunza. Yalikuwa ni mashindano namna gani kwenye msimu huu?
Alikuwa ni mashindano mazuri. Naamini hata kama na level pia imekuwa nzuri. Sana sana tulikuwa tunasema waamuzi, lakini naamini kama huu mwaka hata level ya waamuzi imekuwa juu kuliko mwaka jana. Timu zilikuwa na nia ya kufanya vizuri. Wachezaji walikuwa na nia ya kufanya vizuri. Naamini kama alikuwa ni mashindano mazuri.
Mwalimu, umeanza na walinzi watatu wenye aina moja ya uchezaji kwa maana ya Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto pamoja na Abdallah Haji Shaibu Ninja. Nini ulikitazama zaidi kwa wapinzani lakini kwako wewe kwenye sehemu ya ulinzi?
Naweza sema kama kitu cha kwanza, naamini kama maybe naenda kupatia siri wenye watacheza nao mechi za kufuata, lakini kitu cha kwanza ni uzito wa central back zao za kwao. Sasa kwa kucheza sisi na central back watatu, tunatia mtu kwenye wing back, tunataka tu attract ule full back wa kwao Kibabage wala boxer, afu tucheze nyuma yake juu tulikuwa tunaamini kama speed ya walinzi wao wakati haikuwa nzuri. Na kipindi cha kwanza tumefanya vizuri, tumepata kaumbu kwenye space nyuma ya migongo yao. Hata goli ya free kick imetoka kwenye kosa Yakuba amefanyiwa wakati alikuwa amerun nyuma yao. Kipindi cha pili hatujafanya vizuri, hatujatengeneza vizuri juu kwa kusema ucheze nyuma ya wale wa central back inabidi kwanza utengeneze uvute kwanza zile full back Kibabage wala box afu njoo ucheze, lakini kipindi cha pili tukakuwa kama wenye tuna rush kucheza kule kwenye zile space, lakini naweza sema kama tumecheza vizuri. Plani yenye tulikuwa tumepanga ime work. Tumefika pale golini mara tatu mara nne, mpira goalkeeper ametoa, zingine wachezaji wa ndani wakatoa zisha kwa golini. Kwa hiyo mimi ni positive tournament.
Umeona umemtumia Crispin Ngushi kwenye kipindi cha pili akicheza kama mlinzi wa kulia kutoka kwenye eneo la winga lakini pia eneo la striking. Uligundua nini kwa Crispin Ngushi na baada ya kurejea kwenye nafasi ya mlinzi wa kulia akaperform vizuri?
Hata kipindi cha kwanza alikuwa kwenye ile ile position, sema tumejitahidi kumkosoa kidogo, na ni mtu mwenye ana speed, ana strength. Tulikuwa tunaamini kama ni mtu mwenye anaweza kapanda karudi na pia anaweza katusaidia wakati tunafika kule juu, ni mtu mwenye anaweza kafika kwenye box. Nikizani kipindi cha kwanza amepata opportunities mbili, moja akapiga mchezaji akaitoa kwenye goli, ingine akapiga kipa akaitoa. Presence ya kwake kwenye box ni nzuri, na ni mtu mwenye ana endurance, anaweza kaenda mbele akarudi na kuziwia.
Kocha, pengine labda unajutia sabu ya Clement Mzize, maana anaona baada ya kutoka yeye tu kukawa hakuna tena mashambulizi kwenda kwenye lango la Singida Big Stars.
Sio, asijutii hata kidogo. Hata kesho kipindi cha kwanza alikuwa anajitahidi, lakini kipindi cha pili nikizani kama dakika 15 20 mimi nimehesabia amepoteza mipira mitano. Mipira mitano na yeye ndio tulikuwa tunatafuta akuwe linki midfielder na wa striker wa kwetu. Ukipoteza mipira ya hivyo sasa inasababisha tusiendi mbele.
Je, unavutiwa na performance ya Kabore na Gatonye katika mechi hizi mbili ambazo umewatumia?
Wanakuja vizuri. Hauwezi kwa judge mtu mwenye anafanya miezi 9 hajacheza, wengine hajafanya miezi 6. Anataka muda, lakini nimeona wanaanza vizuri na naamini kama tukiwapa muda watarudia juu ni wachezaji wenye wana akili ya kucheza mpira.
Asante kocha.